Akatoka kwenye tarabu usiku kule, naye kapata mtu sasa mwenzie, wamependana nini, washaelewana, anasema mimi sina kwangu bwana utawala, anakuja naye nyumbani. Nimejeneza nimeliweka sebleni. Nimeona mimi nishachoka na mihangaiko nini, mimi nilivyomwona hayupo akasema bwana akija akiniuza nitamuelezea ilivyokuwa, sijajua kama kaenda kunywa pombe. Basi mimi nimefunga mlango nimeingia zangu kulala kama kwenye saa 7 hivi. Mama mkubwa ndo anarudi kama sio saa 7, ilikuwa saa 8 saa 9 hiyo. Mji wote kimya. Na mimi nishapitia usingizi, yani dada zangu wa kike na wenyewe washalala, mimi bana ili jeneza asubuhi natoka. Sasa wale walini mind, lakini mwisho siku sishafika nyumbani wakabidi wakaushe. Sasa bi mkubwa sikatoka zake huko, naye kashalewa yuko na mwenzie, naye kafika getini kwake mwenyewe anafungua, kafungua geti, kaja akafungua kufungua mlango, Hamad jeneza ila hapa. Anakutana nao sebleni.
Ilikuwaje?
Alivyoliona tu hivi basi fikra zake yule Mpemba alimwambia utaona, ndo kamuonyesha kama kapigwa mtama mdau mkubwa chali kazimia. Yule bwana aliyekuwa naye nduki.